Wamekita kambi katika eneo la magharibi ya Kenya hii leo na kupigia debe kauli mbiu ya muhula mmoja au one term kwa Rais William Ruto. Viongozi wa upinzani Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Eugene Wamalwa na Justin Muturi wakieleza imani yao ya kupata mpeperushaji bendera miongoni mwa kukabiliana na Rais William Ruto mwaka 2027.
Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Harambee! Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Nataka kuuliza watu ya Busia, watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisema ni Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisema ni Martha Karua mtaunga yeye mkono? Na wakisema ni Riggy G? Eh? Unajua hii Kasongo, mimi nikipata hiyo nafasi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa.
Hakuna mtu ambaye ana uwezo kuliko serikali kujua kila kitu. Kama kuna mtu analipa watu, serikali lazima inajua ni nani analipa watu, ama namna gani? Kama kuna watu ambao wanabeba rungu kuingia town, lazima serikali inajua ni akina nani. Hawezi kusema eti watu wanabeba rungu wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameletwa na watu wa upinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo?
Kumbukeni Ruto alikuja Kakamega akamtisha muhindi moja, akasema mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Huyo muhindi alitishika mpaka akaenda polepole kidogo kidogo, anapelekwa na ndugu yangu Weta kwa Ruto, akaambiwa mambo matatu tutakulipa kwa sababu tulisema tutakusafirisha kwa Mungu.
Na siku nilikuwa na Ruto. Ruto akaita Weta, akampatia vitu mbili za kusema. Akamwambia ukubali uuze Nzoia ama uuze Ford Kenya. Wetangula akachagua Nzoia.
Wakiongozwa.